Yes bwana, dakika 90 za mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha Coastal Union zimemalizika na kikosi cha Simba kimepata ushindi wa goli 1-0. Nipo na bingwa Master God. Bwana, uko vizuri?
Bwana, niko fresh kabisa.
Dakika 90 umezitazama za mnyama?
Nimetazama vizuri sana. Nimeona utofauti ya Coast ikicheza na Simba na Coast ikicheza na sisi Yanga.
Umeona utofauti?
Nimeona utofauti wa Coast ikiwa anacheza na Simba na wale wale Coast wakicheza na sisi yani.
Utofauti upi huo?
Wakicheza na Simba ni kama wanacheza mechi ya mwisho, kama fainali yani. Wanakuwa wanakamia sana, wanajitoa kwa asilimia 100, hawafanyi makosa kama mechi zingine, unaelewa. Na hii ndio imewapelekea Coast leo kufungwa goli moja tu yani. Lakini kama angefanya makosa yale ambayo ameyafanya juzi kwenye ile mechi yetu na sisi, lazima Simba angebuka hata magoli 6 mpaka 7. Lakini hii Coast ya leo ni tofauti kabisa na ile Coast ambayo ilicheza na sisi.
Yaani Coast ya leo imecheza chini ya kiwango unamaanisha?
Hapana, leo haijacheza chini ya kiwango. Yaani Coast ya leo imecheza vizuri sana, Imemkamia mnyama, katika safu ile ya ulinzi imezuia vizuri.
Imemkamia.
Walikuwa wanahakikisha Simba wana block mipira yao. Yaani unaelewa vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakicheza na Simba wanakuwa wanajitoa kwa asilimia 100, wanahakikisha hawafanyi makosa. Lakini hawa hawa Coast waleta wacheze na sisi, unakuta kabisa makosa ni mengi, wanafunga magoli mengi ajabu ajabu na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo ndicho ambacho nimekinotice hapa ni kwamba hawa jamaa ni kama leo hawakuwa makini tofauti, leo walikuwa makini zaidi tofauti na ile mechi ambayo walicheza na sisi. Yeah.
Umemtazama teka la mabao Ibrahim Doumbia. Wanasimba wengi ni kama walikuwa na imani na Ibrahim Doumbia katika mechi ya leo, lakini mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika na zile kipindi cha pili dakika kadhaa hajatoa kile ambacho wengi walitegemea. Umemwoneje Ibrahim Doumbia? Bado wanasimba waendelee kumwamini na kumpa nafasi?
Yeah, of course mimi kwa upande wangu bado nina imani naye. Ni mchezaji mzuri, anajua kukaa kwenye nafasi, anajua kupiga, lakini bado hajapata ile mipira ambayo inakuja kwenye nafasi nzuri, unaelewa, kwa sababu striker pia sio tu kufunga peke yake. Uweze kukaa kwenye nafasi, utoe pasi za magoli, uweze yani hivi vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nadhani bado kama atakuwa amepewa muda tena akaendelea kucheza cheza vitu vya namna hiyo, anaweza kana akashinda na akafunga magoli mengi tu akawa hata top scorer wa ligi. Lakini of course, yani akipewa muda akamvumilia hivi, kwa sababu ni mchezaji mzuri.
Ibrahim Doumbia
Basi tu yani namba 10 anashinda kumlishia na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini mimi kwa upande wangu sijamkatia tamaa, ni mchezaji mzuri sana na inawezekana huyu akaja akawashangaza watu wengi sana baada ya ligi inavyozidi kuendelea kwa mbele.
Master.
Of course nakwambia Sanga atafunga.
Leo hujaona baadhi ya mashabiki wanamlaumu kocha, wanasema ni kama na testi mitambo kwenye mechi za serious kumuingiza Ibrahim Doumbia.
Kwa mashabiki kulaumu ni jambo la kawaida, huwezi kumzuia shabiki kulaumu kwa sababu mashabiki wao huwa wanapenda matokeo mazuri kila siku. Yaani kila siku wanapenda magoli yawe mengi. Hata kama timu ikifunga magoli 10 bado hawanakuwa hawajaridhika, wanataka endelee timu kushinda hata magoli 15 hadi 16. Mimi binafsi nakwambia ukweli, mimi sijamkatia tamaa, ni mchezaji mzuri, kama ataendelea kumpa muda na wakamchezesha hivi akapata uzoefu, atafunga. Ni kwa sababu ninavyomwangalia kuna timu nyingi sana, yani masika hawafungi, wanafunga mawinga, wanafunga namba 10, wanafunga mabeki, lakini mechi zote mastrika anakuwepo kwenye game. Lakini kibongo bongo hapa imekuwa ni shida sana kwa sababu wamezoea striker au forward ni lazima afunge kila mechi ili kuweza kujidhihirisha kwamba yeye ni striker. Ya, kwa sababu hata ukiangalia kwa upande wetu sisi tunaye Tule yule Shetule yule.
Shetule.
Ehe, hajafunga goli lolote, hajapiga on target, hajapiga hata kichwa, hajafanya chochote na mechi zote kacheza. Kwa hiyo wanavombebesha tu mzigo mkubwa Doumbia kwamba hawezi na vitu vingine vya namna hiyo, wamesahau pia sisi tunaye mchezaji wa namna hiyo, naye pia anacheza kwenye game zote, lakini pia haoneshi impact yoyote ndani ya klabu, hafungi, hapigi shoti, hata kuotea pia hawezi kuotea. Kwa hiyo hawa mastrika kazi yao ni kuweza kuitengeneza timu iweze kupata nafasi zingine za kufunga magoli. Kwa sababu watu wengi wanakuta wanamkamia Doumbia mpaka mabeki watatu hadi wanne wanamzunguka peke yake, ndio inampa chance hata namba 10 au winga kuweza kufunga goli kiurahisi zaidi, unaelewa. Kwa hiyo hii pia inakuwa ni chance ya kufanya timu iweze kushinda magoli, kwa sababu yule striker anakuwa anakamiwa, alafu wale watu wengine wanaachwa wanafunga magoli. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu bado sijamkatia tamaa, ni striker mzuri.
Bado una imani na Doumbia?
Na naye atacheza, atafunga na atashangaza watu wengi sana kwa sababu anajua kufunga. Hata kule alikotoka alikuwa ni mfungaji bora wa ligi ya kule alikotoka. Yeah.
Tukitoka kwa Doumbia tuje kwa Chilambo, amefanikiwa kuwa man of the match katika mchezo wa leo. Pengine umezitazama dakika 90, lakini pia umemtazama Chilambo, kila ambacho ana deliver katika kikosi cha Simba. Pengine Azam watakuwa wanajilaumu kwa huu usajili ambao wameutoa.
Chilambo ni miongoni mwa wachezaji wengine wazuri sana sana. Yaani Chilambo ukimwangalia unaenjoy kumtazama, hana papara, anachukua mpira, anatoa pasi za uhakika, anapanda, anaziwia vizuri, unaelewa. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji wengine wazuri sana ambao Simba wamebahatika kuwa naye. Kwa hiyo hii kuwa man of the match kwenye game ngumu kama ya leo, unaelewa. Hawa jamaa walikuja kwa mpango mkakati, wakuja kuziwia, lakini Chilambo alihakikisha anafungua, anapiga pasi za uhakika na kuwafanya Simba waongoze lile goli, unaelewa. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji wazuri. Hata Azam nadhani akikaa wakifikiria namna ya walivyomwacha huyu jamaa watajuta sana, kwa sababu ni mchezaji mzuri, anasaidia sana timu na anaifanya timu ijivunie yeye, yani timu ijivunie uwepo wa yeye Chilambo.
Simba walitamba kwamba wanarudi kucheza mechi ya kwanza katika uwanja nyumbani ambao ndo huu Jenerali Meja Isamuhyo. Uwanja nyumbani apata ushindi wa goli 1-0. Ni kama Simba uwanja unawakataa au ni approach ya kocha?
Wakati mwingine hata waamuzi pia wanachangia Simba kupata magoli machache, unaelewa. Waamuzi wamechangia pia Simba kupata magoli machache kwa sababu Unakiangalia Simba kuna moja hivi alipata penalty, wale waamuzi waligoma.
Kwa tukio kama lipi? Ile ilikuwa penalty halali
Ni penalty kabisa ya halali. Yaani yule mchezaji alikuwa si ni Elie Mpanzu, si nani yule, si ni Mgunda nadhani. Alichezewa foul kabisa kwenye boksi. Umeelewa? Na alionyesha kabisa ni hivi, lakini ameenda huko kwenye video supporter akaja akasema sio. Na pia kuna tukio lingine lilifanyika kipindi cha kwanza, nadhani ilikuwa goli, akasema ni offside. Na ukiangalia pia kuna mchezaji wa Simba alichezewa foul. Yaani kuna matokeo mengi sana ambayo yananyong'onyesha Simba na kuwafanya wakose kushinda magoli mengi, kwa sababu hata hii video supporter hii inakuwa inawaminya sana na kushindwa Simba kuwa huru, kuwa na wigo wa magoli mengi, kwa sababu hivi video supporter kadri anavyozidi kwenda kuangalia kule ndivyo anavyozidi kugundua kwamba Simba ndio wanawanyima hizo nafasi za kama za penalty, nafasi za goli lile na zile kadi nyekundu wanakuwa hawatoi kwa sababu wanasema video supporter zimekataa. Lakini refa wakati ukiangalia alikuwa anasema kabisa ni kadi nyekundu, lakini akienda huku anakuambia sio kadi nyekundu. Kwa hiyo video support anakuwa anachangia sana Simba kupata magoli machache.
Haipo rafiki kwa Simba.
Yeah, of course haipo rafiki kwa sababu yale matokeo yangefanyika kwa timu nyingine, either ni sisi, ni lazima tu pale mchezaji angepata kadi nyekundu au ile penalty lazima ingekuwa penalty ya halali au lile goli Simba wangepata lile goli. Kwa hiyo Simba hii nadhani inawanyong'onyesha sana, na wafanye namna yaani wajitahidi wafanye namna yoyote ya kuweza kuongea na watu wa TFF, waangalie ni namna gani inatumika hii. Mbona Simba haijawahi kuwanufaisha wao, inanufaisha timu zingine tu peke yao. Kwa hiyo itakuwa itawasaidia na watachezesha vizuri kwa mechi zitakazofuata.
Unaona wapi sasa ushindani? Wanasema kama ndo Simba hii ambayo inamfukuzia Yanga Afrika katika ubingwa, basi kocha Steve Barker na kitu cha kufanya.
Hapana, kocha anashinda, na ukiangalia Simba wameshinda game zote nne, wana alama 12, wako juu kileleni, na baadhi ya wachezaji wao wale muhimu hawapo, wengine wana kadi nyekundu, wengine ni majeruhi, na kocha anafanya rotation, unaelewa. Kwa mfano leo Ancentio la kwanza, na ukiangalia pia akina Dumbi nani sijui yule Jabal alikuwepo nje, na baadhi ya wachezaji wengine ambao huwa wanacheza first 11. Kwa hiyo huwezi kumlaumu kocha eti kwa sababu gani anashinda goli chache. Ni rotation, na anachohakikisha yeye kwamba timu imeshinda. Timu imeshinda ina alama ngapi? Kwa sababu mwisho wa siku wataangalia nani ana pointi nyingi ili aweze kuja kuwa bingwa. Hawaangalii magoli mpaka pointi zifanane ndio wataangalia magoli. Lakini Simba inacheza vizuri, ina score magoli na pointi za kutosha. Kwa hiyo mimi bado sijamkatia tamaa mwalimu wao, hata wachezaji pia sijawakatia tamaa, wakijipanga vizuri watacheza vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana.